Mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu hii hapa JerikoTV. Nipende kukumbusha uweze kusubscribe kama tujaendelea, na pia unaweza ukalike kama mkipenda video hii, na unaweza ukashare na marafiki ili waweze kujifunza. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea njia rahisi ya kuweza kupata namba zako za NIDA mtandaoni. Unaweza ukatumia web search engine yoyote ile ambayo wewe unapendelea kuitumia. Mara nyingi mimi napenda kutumia Google, wengine wanapenda kutumia Chrome, wengine wanapenda kutumia Phoenix. Ni kulingana na web search engine ambayo wewe ina support katika simu yako. So ndugu mpenzi mtazamaji, kabla hujapata namba yako ya NIDA mtandaoni, cha kwanza lazima uwe na taarifa au uwe na kumbukumbu ya taarifa ulizojaza hapo awali, ambapo walizituma kule makao makuu ili waweze kukupatia namba yako. Lazima uwe unazikumbuka vizuri ili uweze kuzijaza mtandaoni, basi namba yako ya NIDA iweze kuja. Vitambulisho mara nyingi hivi kama kinakuja kama kipalata vinakuja kwa uchache sana. So nimekuletea njia rahisi, wewe unaweza kupata namba zako za NIDA. Maana namba ya NIDA inatumika sehemu nyingi katika vyuo, kutuma maombi ya vyuo, na vyuo vinahitaji namba yako ya NIDA kama chuo kikuu. So hilo ndilo nimekuletea leo. So cha kwanza, ukiingia katika website engine ile yoyote ile ambayo unaipendelea katika simu yako, utaandika www.nida.com. So ukijaza hivyo watakuletea hivi wamesema fahamu namba yako ya NIDA. So nitabinya sehemu ameandika fahamu namba ya NIDA. Baada ya hapo wamesema jihudumie NIDA. So unaweza kuangalia wamesema jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba ya utambulisho, yani namba yako ya NIDA. Cha kwanza wamesema jina la kwanza. So hapo lazima ujaze jina la kwanza. Cha pili lazima ujaze jina la mwisho, yani la kwako na tarehe ya kuzaliwa. Baada ya hapo lazima ujaze jina la kwanza la mama, na pia lazima ujaze jina la mwisho la mama. So baada ya kujaza hivyo watasema ingiza neno hili. Utaingiza neno hili. Neno hili, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa nini unaliingiza? Mara nyingi online wanapenda kuverify kama wewe sio robot. So ukiingiza hili neno basi wanakutambua kabisa ni mtu mwenye anajaza hizi taarifa. So nitajaza taarifa hizi, ndugu mpenzi mtazamaji, kama walivyoniambia. Wamesema jaza taarifa zako kwa usahihi. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kujaza taarifa zako, jina la kwanza la kwako na jina la mwisho na jina la kwanza la mama na jina la mwisho la mama, so utaingiza ili neno hili walilokuambia. So mimi nimeshajaza hizo taarifa tayari, so nitaingiza hili neno. Mimi sijaonyesha hapo jinsi nilivyojaza taarifa zangu kwa sababu watu wengi mtandaoni, kuna wezi wa mtandaoni, so wanaweza wakapata namba yako ya NIDA. Hizi taarifa ningeziweka wazi, basi kuna mtu anaweza akachukua na akazijaza na akapata namba yangu ya NIDA na akatumia namba ya NIDA kivingine anavyotaka yeye. So ndio maana sijaonyesha. Ila ukijaza, ndugu mtazamaji, basi unakuja kuverify na hizi namba. Wameandika 7 B B kubwa, lazima kama ujaze kama zilivyo, F kubwa 2 C kubwa afu 2. So baada ya hapo tatuma. Wamesema tafadhali subiri. So nitasubiri. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni rahisi sana kupata namba yako ya NIDA. So ni simple sana kupata namba ya NIDA mtandaoni, sasa wamerahisisha. So nitasubiri kwa muda mfupi. So ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona namba yangu ya NIDA tayari ni hii hapa kama inavyojionyesha. So nipende kukumbusha uweze kusubscribe, pia ulike na ushare na marafiki ili waweze kujifunza ni kivipi unaweza kupata namba zako za NIDA, yani national identity, yani utambulisho wako wa taifa. So nipende kukumbusha uweze kusubscribe. Hii hapa ni JerikoTV, asante.